Kabisa.
Kidogo tu niulize, unadhani rais ameruhusiwa siasa kuleta vurugu
Mimi nataka kusema hivi kwa sababu nilikuwa women rep wa Kiambu na sasa mimi ni mjumbe wa Kiambu. Kazi ya kujenga soko, hata kama pesa imetoka national government, market are fully devolved. Kazi ya kujenga soko ni ya Wamatangi, ni ya governor. Kwa hivyo rais wakati anakuja hapa Githunguri ama anakuja kule Lari ama anaenda kule Thika, aache kuambia MPs wajenge soko, aache kupatia MPs nguvu ya kujenga soko, sababu hiyo sio kazi ya MP. Hata kama pesa imetoka national government, kazi ya kujenga soko sio ya MP. Kwa hivyo rais kama angetaka amani Kiambu, angeita Wamatangi na aite Alice Ng'ang'a wa Thika, awaambie wacheni vita, kwa sababu kazi ya market kujenga ni ya Wamatangi. Lakini saa hii anakuja anatuambia mwathani agocwo, mwathani agocwo, alafu anaenda anatuachia vita hapa, anatuachia vita na anajua kuna vita, kwa sababu hiyo vita inaendelea, mnaiona hata kwa TV. Unataka kuniambia hajui? Kwa hivyo rais kazi yake ni kuja anasimamisha Kago wa Rethia against Wamuchomba, anatuachia vita, anataka tulimane hapa. That is what he's doing. Na kama ni mtu wa amani, angekuwa ameniita mimi na Kago wa Rethia kama anataka kunitumia, amwambie viongozi tumfanye kazi pamoja. That is what a father does in a house where people, siblings are fighting. Isn't it? Yes. Yeah, lakini kazi yake ni kuja anainua Kago, anaacha Kago wakilimana na Wamuchomba. Anaenda Thika, anainua Alice, anaacha Alice wakilimana na Wamatangi. Anaenda Lari, anainua. That is what he does. He wants Kiambu to be completely in conflict and social disunity. Ndio aingilie katikati, kwa sababu anajua tukishikana kura zetu 1.2 zote tutapatia mtu mwingine, hatutampea.
Kago ni
Na hao walikuwa wanatuambia ati nilisema tu vijana tuwaseme Ruto must go. Ati waliniona na vijana. Mimi vijana wananipenda. Wanapenda hii skati. Nikuulia.
Kago.
Wanapenda hii skati sana. Wananipenda. Na nikienda Githunguri hata saa hii wananifuata. Sasa wakinifuata na ni usiku, mimi niko na control ya watu 3,000 bila watasema. Sasa watasema
Kwa hivyo Kago afanye kazi yake ya ubroker.
na sasa nataka kusema hivi. Kago Warethia alipatiwa kazi ya board member wa NGCDF headquarter Nairobi. He is a public officer. Na kama public officer, he is not supposed to be involved in politics. Kwa hivyo nataka wale ambao wanapigania haki za kibinadamu na wanapigania katiba ya Kenya, muende kotini mupeleke Kago Warethia kwa kuingia siasa na bado ni public officer. Na hata mimi nitampeleka kotini because he's a public officer, he's not supposed to involve himself in politics. Na sasa tunamuona kwa politics. Alikuwa anakuja kufanya nini Githunguri? Alikuwa anakuja nini kufanya nini ofisi yangu? Anakuja kuleta vita ofisi yangu. He's doing politics, yet he's a public officer. And I want to appeal to the headquarters ya National NGCDF to release Kago back to political arena. Afutwe kazi, arudi siasa, akuja pambane na Wamuchomba na kerika yake.
Sawa, asante.
Sawa?
Asante.
Very good.
Asante.
Hiyo kazi pewa mtu mwingine amelemewa, anataka siasa. Na niĩ ndikwenderio guoya, mimi siuziwangi uoga. Mimi ni yule mama, yule wa Mau Mau.